Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Dominika ya 22 ya mwaka B wa Kanisa. Tusikilize masomo yanayotuongoza katika tafakari yetu.
Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya ya 2 na aya ya 6 hadi aya ya 8. Na sasa, e Israeli, sikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno niwaamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao, kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Neno la Bwana. Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Bwana ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni yeye ambaye hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwa heshima wamchao Bwana. Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni yeye ambaye hayabadili maneno yake, ingawa ameapa kwa hasara yake, ambaye hakutoa fedha yake apate kula riba, wala hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia.
Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Somo la waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 17 hadi ya 18, aya ya 21 hadi ya 22 na aya ya 27. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si kwa wasikiliaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba na hii, kwenda kutazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Bwana, maneno yako ni roho, tena ni uzima. Wewe unayo maneno ya uzima, ya uzima wa milele. Haleluya, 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 haleluya.
Somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 8, aya ya 14 mpaka 15 na aya ya 21 mpaka 23. Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliyopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaita makutano tena akawaambia, Nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wana taifa la Mungu, kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, liliongelea juu ya kuzishika amri za Mungu. Mwandishi wa somo hili aliandika maandiko haya wakati Wayahudi wakiwa utumwani Babiloni. Wamekata tamaa, wanakumbuka enzi walipokuwa juu kabisa wakiwa na watawala mashuhuri, mfano Daudi na Solomoni, wakiwa na hekalu zuri sana la Yerusalemu lililokuja kubomolewa na wao wakapelekwa utumwani. Wanakumbuka enzi hizo za nyuma zilizokuwa nzuri na wanaheshima mbele ya mataifa. Lakini sasa wako utumwani, wanakata tamaa. Mwandishi anakuja ndiye anawaambia kwamba zishike amri za Mwenyezi Mungu, msiziache, mzitende ili mpate kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana. Na anaendelea kuambia kwamba wasiongeze chochote katika zile amri za Mungu na wala wasipunguze chochote. Na wakizishika hizo amri za Mungu, maana yake hata watu wa mataifa watawaheshimu na watajua kwamba kweli Mungu aliyewapa amri hizi ni Mungu wa kweli, Mungu wa hao Wayahudi. Lakini je, hali ilikuwa hivyo? Mambo kadri siku zilivyokuwa zinaenda, hata walipotoka utumwani Babiloni wakarudi kule kwao Yerusalemu, sheria zilienda kuwa zinabadilishwa kidogo kidogo kadiri ya mapokeo. Na hivyo ndiyo maana tunasikia kwenye somo la Injili sasa, Yesu, ukisoma hata maandiko matakatifu takriban Injili zote nne, Yesu amekuwa akiwakemea Mafarisayo na waandishi kwa kuwatwishwa watu mizigo kwa sheria zao, wakidai ni mapokeo na zingine za Musa, lakini sheria hizo kimsingi zilikuwa zinawanyanyasa watu. Na kama kwa ufupi tu juu ya Mafarisayo, ukisoma historia ya Wayahudi takriban miaka 160 kabla ya kuzaliwa Kristo, kulikuwa na mtawala mmoja kutoka Syria aliyeitwa Antiochus Epiphanes, aliyetawala kutoka Syria mpaka Palestina, Uyahudi, pale maeneo Yesu alipozaliwa. Na mtawala huyo alikuwa mkali na mkatili, na alijaribu kuwalazimisha Wayahudi wafuate mila na desturi za Kiyunani. Wayahudi wengi walikataa, na hivyo wengi waliuawa wakafia dini yao, mfano kama tunavyosoma kwenye kitabu cha kwanza na kitabu cha pili cha Makabayo. Kati ya watu ambao walikuwa tayari kufa walikuwa ni Mafarisayo. Kumbe kikundi cha watu kikajitokeza kilichojiita ambao ni Mafarisayo, na wao falsafa yao ilikuwa ni kwamba tuzishike sheria za Musa na mapokeo kwa gharama yoyote, hata kama ni kifo. Na kimsingi Mafarisayo ni neno la Kiebrania ambalo maana yake ni watu waliojitenga. Ndiyo maana sasa kikundi cha Mafarisayo cha kidini kilipozidi kukua na kujiimarisha na kwa kushika dini vizuri wao walivyofikiri, kwa hiyo waliwaona wale watu ambao hawashiki sheria za Mungu na Musa na mapokeo kama wao, basi waliwaona ni kama watu ambao ni watu wa mataifa. Na sasa katika sheria hizo za Musa na mapokeo ni hili ambalo tunalisoma kwenye Injili. Wanamuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wako wanakula chakula bila kunawa? Kunawa si kwamba mitume wa Yesu walikuwa wanakula chakula labda wakiwa na uchafu mkononi, hapana. Ilikuwa ni uchafu ambao unabidi ujitakase. Si uchafu huu maana yake, hapana. Ila wao kwa mfano Wayahudi walikuwa wanaamini hivi, mtu ukienda nje, mfano masokoni au mabarabarani huko, Ukakutana watu ambao si Wayahudi, maana yake ni kama unakuwa umepata unajisi. Kwa hiyo inabidi ujitakase kwa kunawa na kadhalika. Mmesikia kulikuwa na sheria namna ya kuoshwa vyombo vya shaba na kadhalika na kadhalika. Lakini watu wa kawaida, mfano wakulima, wafugaji, wenyewe waliona sheria hizi ni ngumu sana wakaziacha, na hivyo waliwaona kwamba hawa ni watu wa chini kabisa. Sasa Yesu ndio maana anawaambia kwamba, anasema kwamba ninyi Mafarisayo mnaangalia mambo ya nje, mapokeo ya kibinadamu, visheria vya kibinadamu vya nje, lakini ndani ya moyo wangu, ndani ya mioyo yenu mko ndani mbali kabisa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema kwamba kinachotoka ndani ya mtu ndicho kimsingi kilicho kibaya. Na Yesu ametoa mfano wa vitu kadhaa ambavyo vinatoka ndani ya mtu ambavyo vinamfanya awe najisi kimsingi. Uzinzi, uuaji, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Hivi vyote havitoki nje, vinatoka ndani. Kadri ya Yesu, na ndivyo ilivyo. Lakini kwamba umekutana na mtu ambaye si Myahudi au hashiki sheria za wazee na mapokeo kwamba amekuwa najisi, kadri ya Yesu hicho si kitu. Na ndio maana aliamua kutupilia mbali, na mitume wake wakawa wanafanya kadri walivyo inafaa. Tunajifunza nini? Ndugu zangu, katika familia zetu, katika jamii zetu, kuna uwezekano tukawa na mapokeo ambayo tunayashikilia na pengine yanawanyanyasa watu na pengine yanatufanya tuwe mbali na Mwenyezi Mungu. Niwape mfano. Kwa mfano, labda jamii ambazo zinafanya ukeketaji wanawake, wale jamii hizo zinashikilia, na mtu asipofanya hivyo, yani ni kama basi yeye anakuwa ni mtu ambaye labda hafai na haonekani ana heshima. Sasa je, hicho ni kitu ambacho kwa kweli unaona ni cha msingi kabisa, ni kuwanyanyasa watu, lakini mapokeo. Au kwa mfano ukienda nchi kwa mfano za mashariki, mfano India, wanaishi kwa matabaka, zile caste system ambazo zinawatenga watu. Mtu wa caste ya chini hapaswi, wa daraja ya chini hapaswi kuchanganyikana wa mtu wa daraja ya juu, au wakaoleana, haiwezekani. Na hiyo hata watu ambao ni Wakristo na wenyewe wanavichukulia hivyo. Sasa je, mapokeo kama hayo yanatufanya tuwe na mapendo, tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, au ni mapokeo ambayo yanatufanya tutatenda mabaya na tunakuwa mbali na Mwenyezi Mungu? Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha Nabii Hosea sura ya 6 mstari wa 6, Nabii Hosea anasema kwamba Mwenyezi Mungu anapenda fadhili na sio sadaka. Au Mwenyezi Mungu anapenda tuwe na upendo na si sadaka za kumtolea, dhabihu za kumtolea. Inabidi niwe na matendo mema, niwe na mambo mazuri katika maisha yangu, na niwe karibu na Mwenyezi Mungu kuliko kujifanya natoa sadaka alafu na kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Au kwa maneno mengine, kama katika maisha yako uko mbali na Mwenyezi Mungu unavyotenda, lakini unaenda unatoa sadaka, sijui zaka, kimsingi uko mbali na Mwenyezi Mungu, ni kuwafurahisha wanadamu. Kwa inabidi mapokeo yetu, sheria zetu tunazotunga katika familia, katika dini, katika nchi, zitusaidie kupendana, zitusaidie kusaidiana, zitusaidie kuwa watu wema, na mwisho wa mwisho zitusaidie kuwa watu wazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ipo mifano mingi, kama siku hizi kuna mapokeo, mfano utakuta kama wazazi pengine wana watoto wao watatafutia shule nzuri, mtoto asome apate elimu kubwa sana na kadhalika. Ni kitu kizuri, sio shida. Lakini je, huyu mtoto wako umeangalia ni kitu gani inabidi akipate zaidi ya elimu? Hiyo shule unayompeleka, je, anapata anaundwa au anafundwa au anapata mambo ya kiroho? Mtoto wako anaweza akapata elimu ya kiakili au intellectual formation, lakini kama issue hiyo haimpi ile formation au kufundwa kiutu au kidini, basi hapo kuna ulakini. Lakini mambo hayo ndio tunayatunuku. Mtu angeliingia kama kanisani labda amevaa vibaya, watu watasema huyu atolewe nje, atolewe nje. Ni kitu cha nje. Lakini kama huyu mtu kwa mfano anaishi kwenye jamii zetu, tunajua ni mtenda mabaya na kadhalika, hajamrudia Mwenyezi Mungu vizuri, Tumechukua hatua gani kwa mfano? Lakini haya mapokeo hayo ndio tunayashikilia kwa nguvu sana sisi binadamu. Yesu anawakemea Mafarisayo, na wewe na mimi anatukemea. Kila mmoja ajitafakari. Tumalizie kwa kugusia kongamano la Ekaristi Takatifu. Nadhani wengi wenu mmeshasikia kwamba kila baada ya miaka 4 huwa kuna kongamano la Ekaristi Takatifu kiulimwengu, na mwaka huu kiulimwengu litafanyika Budapest, lakini kitaifa hapa Tanzania litafanyika katika jimbo kuu la Tabora kuanzia tarehe 9 mpaka 12 mwezi wa 9. Tunawaalika nyote mje tuhudhurie na tushiriki katika kongamano hilo. Kwa siku hizo takribani 3 kutakuwa na ufunguzi tarehe 9, lakini kutakuwa na mada juu ya Ekaristi na mambo mengine ya kiroho kutujenga sisi kuwa karibu na Yesu wa Ekaristi. Uje tushiriki pamoja na mshirikishe mwenzako habari hii. Karibu sana Tabora kwa kongamano la Ekaristi Takatifu. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu, na Mungu akubariki katika yote mema unayotenda. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.